Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kuwa gumzo kila siku, kwa sababu hii ni issue ambayo inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na kiwanda cha music kinamtambua kwa ukubwa zaidi kutokana na ile impact ambayo anazidi kuionyesha, lakini pia na mabadiliko ya kuzidi kuifanya game bwana inakuwa inatoka katika namna moja kwenda kwenye namna nyingine. Kumbuka right now bwana, tuko na season ya kutaka kuendelea kuliattack soko naweza nikasema la kimataifa. Kumbuka huko ndiko ambako project nyingi zimekuwa zikitengenezwa kuhakikisha zinakuwa zina hit, kwa sababu tumeona idadi kubwa ya wasanii wengi wakiendelea kuperform nje ya nchi, wawe katika hip hop industry, wawe katika bongo flava industry na wengine wengi pia. Tumeona kwenye hip hop wakina Country Wizzy wanaenda nchi mbalimbali kwenda kuperform huko na wanafanikiwa pia kutoa performance ambayo ni A class, lakini pia tumeweza kuona Mabantu Gram na wasanii wengi sana. Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo. Zuchu tumemwona kipande cha Comoros ambaye huyu ndiye ameweza kufanya jambo zito ambalo hili linafanya tuweze kuongelea muziki zaidi kiundani zaidi. So kuna biggest issue ambayo Zuchu bwana, artist huyu kutokea hapa 255 ameweza kuifanya, ambayo hii imeweza kuonesha impact kubwa sana kiasi kwamba bwana ameweza kumshtusha pia hata mamake Diamond Platnumz na kuweza kujikuta ameweza kufunguka maneno mazito sana ambayo haya bwana ameweza kumliza sana Zuchu. Kumbuka hawa wawili wamekuwa kwenye naweza nikasema mvutano so many times, mara nyingi, na mvutano wao pia umekuwa ukisababisha kujikuta kwamba wanakuwa na hawana yale naweza nikasema mawasiliano mazuri baina yao, kwa sababu wote wawili bwana kila mmoja amekuwa akiwa na impact kwa upande wake. Tunaona Zuchu ana impact kwa mtoto wa mama yake Diamond Platnumz, nikimzungumzia Diamond Platnumz ambaye huyu kwake ni mpenzi wake, lakini pia ni bosi wake, so lazima wawepo closer sana, na hii ndio kitu ambayo iliweza kutengeneza pia bondi yao izidi kuwa kubwa na wajikute pia anaingia katika hata uhusiano wa kimapenzi, kitu ambacho of course kimezidi kuleta impact nzuri kwa Zuchu, lakini pia kinaendelea kumfanya pia Diamond Platnumz apate impact ya tofauti zaidi, kwa sababu hata mahusiano ambayo alikuwa nao Diamond Platnumz, iwe ni kwa wazazi wenza na hata wale wanawake wengine ambao alishaikuwa nayo, yameonekana kwamba anakaa kwa muda mfupi anaweza kupotea na vitu kama hizo. Tukianza kwa Zari the Boss Lady, huyu ni mzazi mwenza amefanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini pia ukija kwa Tanasha Donna, huyu ni mzazi mwenza pia kwa sababu amefanikiwa kupata mtoto mmoja. Lakini ukija kwa Hamisa Mobetto, kwa Wema Sepetu, hao wote bwana amekuwa nao katika mahusiano nao kwa vipindi tofauti tofauti. Lakini hii yote bwana imezidi kuonekana kwamba inaleta impact fulani hivi katika industry kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu hizi gradual change ambazo alikuwa anazipata ni katika way back kipindi cha kuendelea kujitafuta na vitu kama hivyo, lakini kadri ambavyo anazidi kufanikiwa kwenye music anazidi kuwavutia pia wanawake wengi sana. Lakini kwa upande wa kuja kumpata Zuchu, hapa ndipo ambapo pameweza kumkonga moyo naweza nikasema, na kujikuta kwamba ni sehemu yake ya comfort kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hajaonekana kwamba kuna changamoto zozote ambazo amekuwa akizipitia right now. Zaidi zaidi tulikuwa tunaona drama mbalimbali ambazo zinatengenezwa na hizi official zilikuwa kwa ajili tu ya kimuziki, kuhakikisha muziki wao unaendelea kupewa attention, ili wakitoa project basi inaendelea kuchukuliwa kwa uzito sana. So mapenzi yao yamezidi kuonekana, yanazidi kuexcel sana, lakini hii kitu cha mahusiano baina ya Zuchu na Diamond Platnumz kilionekana akimfurahisha sana mamake Diamond Platnumz kutokana na reason zake behind, akiamini kwamba Zuchu kasogea kwa Diamond Platnumz kutokana na ile fame ambayo yuko nao au superstar ambayo yuko nao, lakini pia nje hapo pesa nyingi ambazo yuko nazo, nikizungumzia maokoto, yuko na maokoto mengi sana Diamond Platnumz, na obvious amekuwa akimiliki vitu vingi sana na watu wamekuwa wakiexperience kuweza kuviona. Tunaona ana Wasafi Media na betting platform, ana mijengo mingi, ana hotels, ana miliki kisiwa kipande cha Zanzibar. So vitu vyote hivyo bwana ni mali ambazo yuko nazo, na Zuchu kuwa karibu naye it means kwamba naye anaanza kuhusishwa kwa namna moja au nyingine. So imekuwa ikimpa ule alert fulani mamake Diamond Platnumz kuhisi kwamba Zuchu ndo vitu ambavyo amefuata, lakini kwa Zuchu bwana amekuwa kinukuu sana kwamba kitu alichokifuata kwa Diamond Platnumz basi ni mapenzi yale ambayo yeye ndiye amekuwa akiahidiwa na Diamond Platnumz. That's why Diamond Platnumz amekuwa akiweka wazi sana kwamba hawezi kuacha utamu ambao anaupata kutokea visiwani ambako huku kuna marashi ya karafuu na vitu kama hivyo, ambako huko ni Zanzibar ambako ndiko ambako anatokea Zuchu. So all in all vitu hivyo vimekuwa vikionyesha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz anazidi kuvurugika zaidi na penzi la Zuchu kutokana na kwamba ule uoji ambao yuko nao tujaona anafanya masaji ya manini, lakini pia moyo wa kitofauti ambao yuko nao pia amekuwa akichukulia watu katika namna ambayo ni bora zaidi, na hii ni kutokana na kwamba ametoka from the scratch au chini mpaka kufika katika peak ya hali ya juu sana. So kuna kitu ambacho Zuchu Ameweza kukifanya, na hichi ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo sana kiasi kwamba kuweza kujikuta kama mamake Diamond Platnumz kuweza kutoa maneno mazito zaidi ambayo haya bwana ameweza kumtoa Zuchu machozi muda wote akiwa pale nyumbani kwake Madale. So vitu gani ambavyo umezungumza, endelea kubaki hapa kwa sababu hii ni Hot Data 24. So in case kama bado hujafanikiwa kuweza kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So imekuwa ni gumzo sana baada ya siku mbili tatu ambazo zimepita hapa, ambapo moja kati ya artist kuweza kutokea hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Anjella, ambaye of course alikuwa kwenye record label ya Konde Gang mara ya kwanza, na ndio ambayo imeweza kumuibua kutokana na kipaji chake kuweza kuonekana street au mtaani, baada ya Harmonize kuhitaji kuweza kumsikia sauti yake iwepo kwenye ngoma yake. Umeona, akafanikiwa kuweza kumvuta na kuweza kumweka pale Konde Gang, lakini baada ya siku akaweza kujikuta ameweza kutoka pale Konde Gang na kuanza maisha yake kama independent artist kuendelea kufaitia mziki wake, lakini yuko na changamoto za miguu na hizi ndizo ambazo zimeweza kupelekea pia kujikuta kwamba anakuwa anachelewa hiyo location na vitu kama hizo. So baada ya kuweza kuchelewa kwenye kipindi cha mwanadada Diva, ndipo ambapo hapo bwana ilikuwa ni mlango wake wa kujikuta anakutana na upendo mzito ambao Zuchu yuko nao direct wa kuweza kumzawadia gari ambalo hili bwana limeonekana kwamba ni moja kati ya gari ambalo limeweza kumpa maisha mengine zaidi, naweza nikasema Anjella kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba mpaka kuweza kumweka DP naweza nikasema Zuchu kwa kumaanisha kwamba upendo wake mkubwa ameweza kuona pale, lakini pia ame appreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya Zuchu kwa kiasi kikubwa sana. So vitu kama hivi vimeweza kumfanya pia hata mamake Diamond Platnumz kuweza kufurahishwa sana na kitendo ambacho amekifanya Zuchu, akiona kwamba kweli anajali ule ubinadamu, yani anauvaa ule uhusika kwamba ni kivipi kama yeye angekuwa anaumwa miguu, ana tatizo la miguu, hayupo kwenye record label ambayo ina support, alafu anahitajika kuweza kupush mziki wake huu uweze kulisha familia yake, lakini pia uweze kumpatia kila kitu anachokitaka yeye, lakini pia kutake care na watu wake wa karibu ambao anafanya nao kazi. So hivi vyote vikamfanya pia ajikute kwamba anatoa support hiyo ambayo of course mamake Diamond Platnumz ameweza kuona kwamba hii kweli ndio ambayo imeonekana kama ndio reason ya hata mtoto wake kuzidi kumkubali sana, na yeye akaamua kuweza kutoa baraka zake top pale za kuweza kubless hiki kitu. So of course imeweza kumfurahisha sana Zuchu kwa sababu for so long time wamekuwepo katika quarrels kama hizi, lakini kwa hichi ambacho kimefanyika kimeweza kumfurahisha sana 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 mamake Diamond Platnumz na kuweza kumfurahisha Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba anatoka machozi muda wote kutokana na hii surprise ambayo ameweza kufanyiwa na mamake Diamond Platnumz ambaye jina halisi anakwenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.